Ujumla mimi nilikuwa tu ni nyumbani, nikasikia ile hit, yani ule mgongano wa gari na gari. Ila nikawa sikujali sana kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha, nikahisi labda ni radi kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo baada ya hapo purukushani za hapa na pale, akatokea mtu anavuja damu, anasema tumfunge dasu. Baada ya kutokea mazingira, kwa sababu kuna ajali imetokea, ndio kutoka kuja kuiangalia sasa. Nikakuta ndo magari haya mawili mabasi haya yamegongana.
Mwenye makosa inavyoonekana ni huyu ambaye anatoka Mwanza, ambaye ni gari hii hapa. Maana hii ndio ilikuwa ina overtake ipite, maana wamekutana sasa kwenye ku overtake ndio njia ikawa finyu.
Tukasikia tu pa, kumbe huyu nani gari letu limeyumba, lakini alijaribu kulikwepesha, yeye ndiyo kaumia zaidi huyo dereva, lakini watu wametoka salama.
Siku ya leo majira ya alfajiri imetokea ajali ya mabasi mawili kugongana na kusababisha vifo na majeruhi. Ni kwamba siku ya leo majira ya saa 12 na dakika 10 za alfajiri katika eneo hili la Ukiliguru wilayani Misungwi katika mkoa wetu wa Mwanza, mabasi mawili yalikuwa yakisafiri yakipita kwenye hii barabara. Basi la kwanza ni basi la kampuni ya Nyehunge ambalo ni namba T 281 EFG. Basi hili lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea Mwanza. Basi lingine ni la kampuni ya Asante Rabi ambalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Arusha. Ilipofika eneo hili la Ukiliguru, mabasi haya yaligongana na kusababisha vifo vya watu watano ambao walikufa pale pale. Ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine, katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Asante Rabi likagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro.
Tulipokea taarifa ya ajali maeneo ya Ukiliguru, halmashauri ya Misungwi, kwamba basi mbili zimegongana, basi ya Nyehunge na basi ya Asante Rabi. Na kama timu ya idara ya afya tukaungana kwa pamoja kufika eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tulikuta majeruhi ni wengi zaidi ya 50, lakini majeruhi tuliwakuta pale tulifanya sorting, tukafanya triage yetu kama idara ya afya. Majeruhi 21 tukawapeleka kituo cha afya Usagara ambao walikuwa hawako serious sana, lakini majeruhi 18 tukawapeleka hospitali ya wilaya mpya na tumehudumia wote. Wote majeruhi wote 39 wamehudumiwa kwa usahihi kabisa. Na katika majeruhi 39, majeruhi wa 4 ambao walikuwa wanahitaji pimo zaidi kama CT scan tumewapeleka hospitali yetu ya rufaa Bugando, na baada ya kuwa tumewapa huduma ya kwanza kwa kushirikiana na watumishi na jamii nzima ilikuwa imetuzunguka. Mbali na majeruhi hao 39, pia tumepokea miili 7, lakini tulipokea na mtoto akiwa mwenye miezi 9 akiwa katika hali mbaya, yeye alifia hospitali ya wilaya pale. Kwa jumla tuna miili 8, wa kike watatu na wa kiume watano. Katika hao watu wazima ni 7 na mtoto wa miezi 9 ambaye ni wa kiume.